Haifai kumtakasia Allah katika baadhi ya ibada, kwamba ibada hizi twazifanya lillahi, hatuzielekezi kwa asiyekuwa yeye. Wa yushraka billahi, alafu akashirikishwa Allah fil ba'd al-akhar, katika baadhi nyingine. Watu wakawa wanachagua ibada zao, hizi tukampelekea Abdul Qadir Jilani, hizi tunamwomba Allah, ihdina sirata almustaqim kwenye swala hizi za Allah. Wakiwa matatizo yao ya madadi ya Jailani, wakiwa na shida zao labbaika ya Hussein, wakiwa na shida zao ya kadha ya kadha ya kadha. Bali wakawa wanakwenda kwenye makaburi, wakajenga hoja kwamba Mtume anasema alayhi salatu wasalam, idha a'yatkumul umur fa alaykum bi ashabil qubur, kizongwa na matatizo na mambo wakimbilieni watu wa makaburi. Wanakwenda kwenye makaburi, wanakwenda kuomba. Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah kwenye Iqtida as-Sirat al-Mustaqim anasema, waqad zayyana ash-shaytanu likathirin minan nas su'a amalihi, shetani kawapambia watu wengi ubaya wa matendo yao, ameyapamba wanayaona kuwa ni mazuri. Wastazallahum an ikhlasi ad-din lillah, akawatelezesha kutoka katika kumtakasia Allah matendo yao, ila anwa'i min ashirk, kufanya matendo mengine katika matendo ya kishirikina, mpaka aliposema wa min juhalihim, na wako miongoni mwa wajinga wao, man yatawahamu, wale wanaodhani anna ziyarata alquburi wajibatun, kwamba ziara ya kwenda kuyazuru makaburi ni wajibu. Wa minhum man yasalu almaqbura almayita, na wako miongoni mwao wanaowaomba waliozikwa ambao ni wafu, kama yasalu alhayya alladhi la yamut, kama vile anavyomuomba aliyekuwa hai asiyekufa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul, anasema akiwa kwenye kaburi, ya sayyidi fulan, ewe sayyidi wangu fulani, ighfirli, nisamehe, warhamni, nirehemu, watuba alayya, nikubalie toba. Haya anasema kwenye makaburi, anasema haya wakiwa wako kwenye makaburi. Mfano, sije nikasahau mfano ambao mfano hai, shekhe mmoja katika wanafunzi wa Tamta, shekhe mkubwa, mtu mzima, na maneno yake haya akiwa kwenye kaburi la Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi wa ghafara Allahu lahu wa li jami'il muslimin. Nataka niwasikilizishe maneno ya yule Sheikh, simtaji jina,
Na ukija na matatizo yako, ukija hapa, njoo hapa Sheikh Amini, unatakiwa ingia hapa. Ukiondoka hapa, ukishamuona bwana mkubwa hapa, wewe viuno vyote vimenyooka. Ukiondoka hapa, ukishamuona bwana mkubwa hapa, wewe viuno vyote vimenyooka. Ukiondoka hapa, ukishamuona bwana mkubwa hapa, wewe viuno vyote vimenyooka. Unakwenda kule safi kabisa. Uingie hapa, umefaa vizuri kuja. Viuno vyote itakuwa havina, vimenyooka. Kule ukiwa na matatizo njoo kwa mzee huyo. Kule ukiwa na matatizo njoo kwa mzee huyo. Kule ukiwa na matatizo njoo kwa mzee huyo. Kwa kweli siasemi kwa sababu ndivyo ilivyo. Kila watu wanaye kiongozi wao. Sisi kiongozi wetu ni huyu.
yuko kwenye kaburi la Sheikh Muhammad Ayub Tanga pale, anasema hana, anaashiria njoo hapa kwenye kaburi. Alimsimamisha bwana mmoja, wewe una matatizo ya kiuno wewe ingia hapa kwa mzee. Ukiingia hapa ukimwomba mzee matatizo yote. Na kuna kipande chingine anasema Sheikh hapa anatuona, Sheikh wao anawaona pale walipo. Sasa unaweza kuona kama vile Ibn Taymiyyah anasema mtu anasema ya sayyidi fulani ighfirli, nisamehe, irhamni, tuba alayya. Ni sawa sawa na kusema niponye. Sheikh nimekuja anakuomba niponye, si ndio yale yale? Kuomba ponyo anaomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Toba anaomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Msaada anaomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa haya mambo wanayofanya masufi wazi wazi, dhahiri shahiri. Hii ni dalili juu ya haya.